Niaje wasee, manze poleni sana, najua nimepotea tu sana lakini nafurahi sana bado tu tumeshirikiana. Daktari wa Mtaa Instagram, Daktari wa Mtaa Twitter, Daktari wa Mtaa Facebook na sasa subscribe Daktari wa Mtaa YouTube. Sasa wakati niko tu siko job katika hii harakati ya social media, nakutana na stories za periods, nakutana na stories za watu wanaumia. Na sasa niko nishafanya hii series lakini leo lazima nitarudia. Lakini tutaanza na basics. Menstruation ni nini? Menstruation basically ni kila mwezi damu inatokea kwa sehemu nyeti za demu, vagina, vulva, outside. Kila mwezi damu hukujanga ina flow, inakaa siku 2, 3, 4, inapotea, inakaa mwezi tena inarudi, inatoka tu tena. Haya, kuna watu wanakuanga na cycle yenye inarudia 21 days ana bleed tena, mwingine 28 days ana bleed tena, mwingine 35 days ana bleed tena. Hiyo ndio period, hiyo ndio tunaitanga menstruation. Mashiro, peas, hizo ndio menstruation. Kuna ile menstruation ya kwanza kabisa, sisi kisayansi tunaitanga menarche. Basically hiyo ndio ile period ya fau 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 ever. Sana sana utokea wasee siku hizi wako hata 9 years, unapata hata mtu siku hizi wa class 3 ako na periods. So 9 years up to kama tuseme 15, 16 years. Wenye wako sasa beyond 16 years kuna wenye hata uchelewa kabla wapate. But sana sana wengi wao huchezea between 12 years to 15 years. Hiyo ni kama class 6 hadi kama class 8. Nakumbuka kutoka siku zetu za chuo, msee alikuwa anapatanga periods hata hujajua uko na periods. Suddenly umeketi kwa class mnaandika notes, inafika break time unasimama. Machali kwanza wanakupoint kwa skirt, wanakuchekelea, cheki ule dem amestain. Hiyo ndio inakuanga ndio period ilikuwa inaanzanga hiyo time yenye bado hujajua kujihandle. Lakini sasa at least ni vizuri siku hizi watu wanaanza kuendelea na kuelimika, na ni poa sana sababu tunaendelea na kuelimishana na kujulishana vile tutasaidiana. Sasa wacheni turudi mahali kidogo. Hii period hutokelezea kutoka kwa vagina alafu vulva. Vulva ndio hiyo part ya nje kabisa yenye period sasa zinatokelezea. Na pia hiyo area huaga pia na masaibu mingi sana. Ni alawini kwanza nitoke pande ya periods ni discuss about vagina na vulva saa zile ziko na noma. Ni nini waga imefanyika? Wacheni wapeleke class ya anatomy kidogo. Vagina na vulva umetengenezwa na ngozi, huwa imetengenezwa na ngozi. Hii ngozi kila saa ushinde ikiregenerate, inatoka inamea ingine, inatoka inamea ingine. Hata nyoka hutoa ngozi inamea ingine. So pia vagina hata kama ni microscopic huwa inatoka ngozi inamea ingine, hiyo ngozi inamea ingine. Hizo mangozi, hizo ma cells zinakuanga very high na glucose. Sawa? Tuko pamoja so far. Haya, kuko na aina ingine ya bacteria inaitwa Lactobacillus. Inaishingi pale, na kazi ya hiyo Lactobacillus inakulanga hizo mangozi zinatoka, ina convert hiyo glucose yenye iko kwa hizo ma cells to something inaitwa lactic acid. Lactic acid ndio iko responsible ya kufanya hiyo area yote ya vagina na vulva kukuanga iko acidic. Unasikia tunaita lactic acid, kwa hivyo vagina ni acidic. pH yake inachezeanga between 4 hadi 4.5. Hiyo ndio the normal vagina, hiyo ndio ecosystem ya hiyo vagina. Inafaa kuwa inakaaga tu hivyo between 4 hadi 4.5. Kitu yoyote yenye inaweza ingia pale imes hiyo pH, hiyo balance, hiyo 4 to 4.5, utajua ujui. Unasikianga mtu, unasikia ameanza kuwa na ma symptoms. Nitakuja kwa hizo symptoms tu, lakini ni nini ndio inaweza ikaharibu hiyo pH at least sasa suddenly uko na noma. Haya, sexually transmitted diseases zinaweza leta hiyo shida. Wasa wanakunywa antibiotics, kuna mtu anakwambianga mimi kunywa antibiotics na kutoka hapo najikuna karibu nitembee tao na super bright. Hiyo pia inaharibu pH. Watu wako na ball, immunity pia iko chini. So zile vitu zenye kawaida zingekuwa hazikuumizi zinakuumiza sasa, unajipata tena uko na hiyo shida. Mnaona, hizo ndio vitu zenye ziko very very important. Kuna aina za contraceptives zingine zenye unaweza tumia zenye zinaweza lower hormones zenye zina create hiyo balance na kwa pia kuna noma. Na saa ingine pia ukiwa na peas pia kuna hormone moja inakuanga imeteremka kidogo, ndio by the time una bleed hiyo hormone iko chini. Hiyo pia inaweza ika alter status ya hiyo area. Unapata vulva na vagina ziko na noma kidogo, pH imeenda mbaya. Hapo ndio unapata vitu kawaida hazikuwa zinakuumiza, sasa zinakuumiza juu acidic environment imepotea, na hapo ndio unajipata uko na shida. Hizo shida ni gani? Unaweza sikia unajikuna, unajikuna kabisa, unajikuna mpaka ngozi inakuwa red. Aya, unajikuna ngozi inakuwa red, alafu pia inakuwa iko na rashes. Na the more unaendelea kupata hiyo feeling ya kujikuna, inaendelea tu, inaendelea tu. Before you know it, Hiyo area inakuwa uchungu, inakuwa irritated, ukikojoa unasikia uchungu, ukienda home kama ni jioni mkutana na mzee wako ama chali yako pia ni uchungu ukihave sex. Hizo vitu zote zinaleta na kumake situation inakuwa too worse. Unaona? Sasa inakuwa vicious cycle, unajikuna, unakojoa, unasikia uchungu, bado unasikia kujikuna, unaendelea, discharge zinatoka. Discharge pia ni za aina fulani, nimecover story ya discharge kwa episode zangu mingi sana, lakini for now nitarudia kidogo. Si discharge zote mbaya, kuna zenye iko sawa na kuna yenye sio mbaya na yenye iko sawa. Discharge ni iko clear, iko transparent, hainuki vibaya, iko a bit whitish, ina changing time to time kwa cycle yako, hiyo ina stress. Discharge inanuka vibaya kama panya, discharge ya green, discharge zingine za yellow mbaya mbaya, discharge mob. Kwa sababu discharge yako ya kawaida inafaa kuwa between 1 to 4 ml kadogo tu within a day in 24 hours. So discharge mob mpaka inamwagika kila mahali tena ni noma. So by the time hata unafika kupata periods zako, hata hujui noma ilianza wapi na inaisha wapi. Unaona? So saa ingine ni muhimu tuweze kujua hii area tutaichunga vipi. Na ndio ujue towards time ya periods, hiyo ni time yenye kuna bleed, ni time yenye uko na moisture, kuna kijoto, umevaa pads, umevaa tampons, umevaa panty liner, uko job, maybe huja change on time. Sasa inakuwa compounding mpaka mwishowe hujui nini na kukula. Unaona? Na sasa ndio tunataka tuseme hivi, isipokuwa kushika tu tuseme labda ni kitu moja ama ni kitu kingine na kukula, wacha tujue ni nini tunaweza fanya. The most important thing ni hygiene. Na chini sasa niwafundishe vile mtachunga hii place. Number 1, osha kiasi. Kuna watu unasikia unachukua towel, sijui unakunja, unaosha mpaka huko ndani unasugua. Urudi usugue na sabuni ziko scented, sabuni ziko na maperfume. Sasa ndio umepotea njia, umepotea sasa. Eh? Ni place unafaa uoshe tu na maji peke yake, warm water. Sawa? Urudi uoshe na vidole, fingertips, si matowel alafu unakunja unaosha huko ndani. Ija kusaidia hiyo sio kuosha, hata kuharibu sasa. Uoshe tu na fingertips, uoshe na maji, uoshe preferably na sabuni ziko scented, urudi uvae panty za cotton. Sasa urudi utoke hapo uende ung'are thong. Thong za lycra, thong za lace, hazina hata breathing material ama mastocking hazina breathing material. Sasa tena uende ulock in hizo mamoisture zote na majoto, umepotea tena. So ni utoke bafu pia, wakati unapanguza si upanguza ni kama unasafisha yani tena. Just tap tap dry, ukwe mdry, urudi vae cotton panties. Sawa? Haya, kama ni time ya periods unaweza ukavaa pads. Kuna watu wanasema kuna pads zinawamess na kuna wengine wanasema hizo pads bado haziwamess. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ni pad pasi. Muhimu ni wewe ukae uvae ujiulize, hii inaniumiza ndio, hii inaniumiza hapana. Kuna watu wako na allergies, kuna watu wako na sensitive skin. Inaweza kuwa very many different reasons. Mwingine anavaa tampon hana shida, mwingine anavaa anasikia kuna shida, mwingine anavaa pad ana shida, mwingine anavaa pad anasikia kuna shida. Unaona? Hizo ndio vitu nataka tujue kabisa that everything is individualized. Ni wewe mwenyewe uketi uangalie uone, hii nikivaa uange inanimess, nikichange hii nivae hii, hii huwa inanimess. Nikivaa hata uweza vaa hata pad na haina shida, ukose kuvaa panty ya cotton. Sasa ona, umeweka hii ukabomoa na hii. So ni vizuri uweze kujua the things that you need to avoid and the things that you can use instead. Unaona? Haya, kuna mwingine pia wanatumia matissues, tissues zingine ziko na madai zenye pia zina affect ngozi yako. Unaona? So these are the things that mnafaa tuweze kuangalia, tuweze kuona ni aje tutachunga hii vulva na tutaweza kuchunga hii vagina. Ni very very important. So nitarudia hii part ya mwisho about hygiene. Number 1, osha na maji. Osha ikibidi na sabuni ambayo haina any excess chemicals na haina excess fragrances, ile yenye najua tu iko pH neutral. Haya, usisuguanishe. Hiyo kitu pia ni delicate. Chunga, osha polepole, panguza polepole, vaa cotton panties, change your pad regularly. Usikae ati mpaka uko na joto, unasikia kijoto, hata unasikia hata huwezi tembea, uko na moisture. Period siku yako ya kwanza na ya pili ni mzito sana. Sio ile kitu yenye unaweza kwa pia umevaa kwa muda mrefu. Pia hiyo inaendelea tu na kuchangia hiyo ki moisture content, hiyo itasaidia. Sawa? Na at the same time uchange, upanguze, ukienda kuenda kwa choo, wipe from front to back. Unaona? Kunywa maji nyingi. Wakati yenye uko na hiyo itchiness ama uko na hizo irritation, wacha kwenda kwa chemist kununua dawa over the counter. Sababu utanganga hizi, utavaa hizo, utachukua hizo dawa utumie, ujichanganyishe, urudi kwa brand nyingine na ni the same, ujichanganyishe. By the time mnakujanga kutuona, unakuwaga yani ukweli umeumia mpaka hata hatujui tuanze wapi saa ingine. Unaona? So badala ya kuambiwa na best yangu, mimi nilipakanga cream fulani, mimi na kwa daktari alinipatia dawa fulani, enda hosi. Hii ndio ile kitu bado mimi huishi kusema na nitarudia tu kwa roho safi na upendo. Kuja kwa hospitali, wacha tupime saa zile umezidiwa kabisa. Useme daktari leo nimekaa.
Mimi niko na rashes, nina itch, niko na discharge. Sasa hebu nipange. Unakuja tunaangalia, tuna assess, tunafanya tick, tunafanya X. Unakuanga na shida na kitu fulani? Eh. Unakuanga na shida na kitu fulani? Hapana. Unakuanga na shida saa fulani? Eh. Unakuanga na shida saa fulani? Hapana. Wengine wako mpaka na allergy za condoms. Unaona? So kuna vitu zingine lazima ukuje ndio tuweze kuangalia 1 2 3 4, tuone una fit wapi. Ndio kila mtu ajue pia treatment yake ni individual. Watu hawalingani vile wana react na watu hawalingani vile wanatibiwa. So mimi naweza taka sana kuwahimiza menstruation na hygiene wakati ya hiyo menstruation ni kitu ya muhimu tena sana. Itakuondolea noma mingi na itasaidia kila mtu. Asanteni sana. Mazee, tukutaneni next week. Wazi jo.